En logoiwek alak chitab Kalenjin ko kakomwa Cabinet Secretary nebo ripsetab kalyet ak tetutikab boror Kipchumba Murkomen kole nyolu konamgei eun kandoikab dini ak serikali ak chitugul asikeker kele kakiit let yautik choton chebo chobet, aldaet ak boisietab maiywek chemoiyonotin ko oret agenge nebo keker kele kakisor lagok ak biik chekikong'emak sobenywan kosibkei ak boisietab maiywek. Kong'ololi Kipchumba Murkomen en kanisetab St Francis Katanin Catholic Church nemiten Mosop, Nandi County, ole kamwa kole manyolu kemetechi serikali borioniton kobaten nyolu en sigik koek cheng'omen konai ole miten lagokwak en kasarta age tugul. Kosom Murkomen sigik koek chebo tai konet lagokwak ortinwek chemiachen asikostoengei atebosiek cheyachen cheimuch kong'em icheket.
Wacha niseme Bishop, changamoto kubwa yenye tuko nayo ni pombe na mihadarati. Na mimi nataka kuomba kwa kanisa hii, tusiwache hii vita kati ya dhidi ya pombe na mihadarati ikuwe ni ya serikali peke yake. It starts kutoka familia, kutoka kwa nyumba. Na waomba wazazi, na waomba mandugu na madada ya watoto wetu, tusiwache watoto wetu tuwachie ati serikali itajua vile itafanya. Let us take charge of our children. Tujue wako wapi, wanafanya nini, wako na nani. Let us give them guidance so that evil people wasipeleke hawa kwa wayward ways. Na tuwasukume waende Sunday school, waende children ministry kwa shule, kwa sababu hiyo ndio foundation mzuri ambayo itawasaidia kusonga mbele. Meanwhile, rais ametupatia marching orders. Tupambane na wao watu wanauza adulterated alcohol, ethanol, mambo ya chang'aa. And I want to say this. There are few characters wana operate hapa North Rift. Wanatoa hiyo pombe huko Uganda, wanaleta ethanol, wanakuja kwa adulterate, wanauzia watoto ya watu, wanaumia kwa mambo ya pombe, wanaharibu maisha yao, wanaharibu pia uzao wao, ndio wasikuwe na ukoo ya baadaye. Mimi, I want to say this, from the marching orders of the president, we have put together the team, na mtakuwa mnasoma tu kwa gazeti ni nini imefanyikia wale ambao wanafanya tabia kama hiyo. And we will be very ruthless. The county commission is under instructions to make sure that every part of this county and the whole country, we will make sure that we get rid of alcohol and drugs yenye inaumiza watoto wetu. And we want to come back end of this year, tukikuja Nandi hapa tunakuja kuongea kuhusu results.